Nina ujumbe kutoka kwa Mheshimiwa Spika wa Bunge la Tanzania Dr. Tulia Ackson. Kwa bahati mbaya na majukumu ya kibunge ameshindwa kuja ye mwenyewe. Hili swala ni zito na kubwa, alipendelea kuwepo mwenyewe. Kutokana na udhuru huo, basi namwakilisha kwa taratibu zetu za kibunge. Ndugu wanahabari, Bunge letu la Tanzania linaandaa mbio zinazojulikana kama Bunge Marathon zitazojumuisha washiriki kutoka makundi mbalimbali wakiwa watumishi ofisi ya Bunge, wadau mbalimbali, wawakilishi wa taasisi za umma na binafsi na wananchi kwa jumla, pamoja na waandishi wa habari ambao ni wadau wetu wakubwa kwenye kuzungumzia habari za Bunge na habari zetu za kitaifa. Mbio hizi zitakutanisha makundi hayo na kuwezesha washiriki kufahamiana zaidi, kufurahia michezo kwa pamoja na hatimaye kujenga undugu na umoja wa kitaifa chini ya rais wetu Mama Samia. Mbio za Bunge Marathon zinatarajiwa kushirikisha jumla ya wakimbiaji 5,000 kutoka ndani na nje ya nchi yetu. Tukio hilo linatarajiwa kufanyika siku ya Jumamosi tarehe 13 Aprili 2024 Jijini Dodoma. Mbio hizo zitakuwa na umbali wa nusu marathon, yani kilomita 21, kilomita 10 na kilomita 5. Kauli mbiu yetu ni SHIRIKI MICHEZO KWA MAENDELEO YA TAIFA LETU. Hali kadhalika, mbio hizi za Bunge Marathon zinalenga kukusanya fedha kwa ajili ya kuchangia maendeleo ya jamii katika sekta ya elimu kwa kujenga shule ya vipaji maalum ya sekondari ya Bunge ya wavulana kidato cha tano na kidato cha sita. Kama mnavyokumbuka, Bunge letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania limekuwa mstari mbele sana katika kuchangia na kuunga mkono juhudi mbalimbali za rais katika kuleta maendeleo kwenye maeneo mbalimbali. Mtakumbuka miaka ya nyuma Bunge lilichangia madawati kwenye baadhi ya shule zetu za sekondari na msingi yenye thamani ya bilioni 6, na pesa hizi zilikuwa ni michango ya wabunge wenyewe ambayo tulichanga ili kuunga mkono juhudi za serikali. Na Bunge vile vile likajenga shule ya wanawake jijini Dodoma sekondari ambayo mpaka sasa hivi tumeshaikabidhi serikalini, na matokeo ya wanafunzi hawa ni matokeo ya kuridhisha na kuonesha faida ambayo watoto wetu wanazipata kutokana na mchango wetu wa Bunge. Kila mshiriki anatakiwa kujisajili kupitia tovuti maalum ya mbio hizo ambazo ni marathon.bunge.go.tz inayoelekeza namna ya kujisajili katika mbio na kulipa gharama ya ushiriki ambayo ni kiasi cha shilingi 40,000. Pamoja na kuhamasisha wananchi, wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania 393 na watumishi wote wa Bunge ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wote kwa pamoja tunashiriki kwa kulipia kiingilio cha kushiriki mbio hizi. Hii ni kuonesha namna Bunge, wabunge na watumishi wa Bunge walivyohamasika na kutaka wananchi na wadau mbalimbali na wao waweze kuwa sehemu ya mafanikio haya ya sekondari hii ambayo inarudi mikononi kwa wananchi wa Tanzania kupitia serikali yetu. Kiasi hicho kitamwezesha kila mshiriki kupata vifaa vya mbio, yani marathon kit, inayojumuisha fulana, medali, namba ya ushiriki, bibs na wristband. Malipo hayo yanaweza kufanyika katika njia ya mitandao ya M-Pesa, Tigo Pesa, Airtel Money, Halo Money au kwa njia za benki CRDB na NMB na financial organizations zingine ambazo tutazidi kuzieleza kwenu. Kuna Azam Pesa, kuna Watu wengi wengi ambao wamejitokeza kutaka kuunga mkono jitihada hizi. Mpaka sasa hivi tuna wadau takriban 100 ambao wameshahidi kuchangia kwenye swala hili, kwenye mbio, pamoja na vifaa mbalimbali ambavyo vitatumika kujengea shule hii ambayo itajengwa na Bunge na kurudishwa serikalini na kusaidia wanafunzi wetu wa Kitanzania ambao watakuwa ni wavulana. Vyombo vya habari mtatumika kutangaza matangazo haya na kutusaidia, maana bila nyinyi mambo hayaendi. Nyinyi ndio mtukitangaza ni namna gani umuhimu wa kushiriki kwenye mbio hizi. Zawadi mbalimbali zimeandaliwa kwa washindi na washiriki wa mbio hizi. Zawadi nono ya fedha imeandaliwa kwa ajili ya washindi wote wa kike na wa kiume. Medali za dhahabu, fedha za shaba zitatolewa kwa mshindi wa kwanza, mshindi wa pili na mshindi wa tatu. Zawadi za fedha kwa washindi wa mbio hizi zitakuwa kama ifuatavyo. Mbio za kilomita 21. Mshindi wa kwanza ni milioni 5. Mshindi wa pili shilingi milioni 3 na mshindi wa tatu ni milioni 1,500,000. Zawadi nyingine katika mbio hizi ni kwa mshindi wa nne hadi wa 10 itakuwa ni shilingi 200,000 kwa kila mmoja. Kwa wale ambao watakishiriki watakao mpaka wa nne mpaka wa 10, na wao vivyo watapata zawadi ya shilingi 200,000. Mbio za kilomita 10, mshindi wa kwanza ni milioni 2, mshindi wa pili ni milioni 1,500,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi milioni 1. Zawadi nyingine katika mbio hizi kwa mshindi wa nne hadi mshindi wa 10 itakuwa ni shilingi 100,000 kwa kila mshiriki watakayeweza kupata nafasi hizo zilizotaja hapo kati ya wa nne mpaka wa 10. Mbio za kilomita 5, mshindi milioni 1,500,000, mshindi wa kwanza. Mshindi wa pili atapata milioni 1 na mshindi wa tatu atapata 500,000. Zawadi nyingine katika mbio hizi kwa mshindi wa nne hadi wa 10 itakuwa ni shilingi 50,000 kwa kila mmoja. Ili kufanikisha lengo la mbio hizi, tunawakaribisha wadau mbalimbali kutoka taasisi, mashirika na makampuni ya umma na binafsi, kwa mtu mmoja mmoja kwa nafasi yake watuchangie kwa maendeleo ya kujenga shule hii ya vipaji maalum ya vijana wetu, watoto wetu wavulana. Aidha, napenda kualika wananchi kutoka ndani na nje ya nchi kushirikiana nasi katika Bunge Marathon hii. Taarifa zaidi kuhusu Bunge Marathon zinapatikana kupitia tovuti maalum ya mbio hizi, tovuti ya Bunge, mitandao yetu ya kijamii na vyombo vya habari. Karibu ukimbie na mbunge wako, tukutane Dodoma. Na kila mbunge ameahidi kuja na washiriki watano ambao watakimbia pamoja na mbunge wao. Mimi nitakuja na wengi zaidi ya watano kuongeza hamasa ya kitu muhimu ambacho bunge linaendelea kushiriki na serikali yetu katika maendeleo na kumuunga mkono rais wetu Mama Samia. Kwa mara ya kwanza hamasa ya rais kwenye michezo, hasa nikizungumza mchezo wa mpira, umeiwezesha Tanzania kuingiza timu mbili kubwa maarufu katika Afrika na katika ulimwengu ya Simba Sports Club na Dar Young Africans kushiriki kwenye quarter finals za makombe la Afrika. Haijawahi kutokea katika taifa letu. Hii imetokana na hamasa na upenzi mkubwa wa rais kwenye michezo, hasa mpira wa miguu. Rais hajachangia kwenye mipira ya miguu tu, amechangia kwenye michezo mingi sana nchini mwetu. Kwa hiyo kwenye michezo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kutokana na hamasa yake, hasa ile kila goli milioni 10 imetia hamasa zaidi. Mtaona katika Afrika inawezekana miaka ya nyuma, sijapata takwimu sahihi, kwa nchi moja kuingiza timu mbili kwenye mashindano kama haya. Kwa hiyo hiki ni kitendo cha ujasiri, kitendo cha upenzi mkubwa sana kutoka kwa rais wetu kwa Watanzania kuhamasisha kwenye michezo.
Rais wetu hana timu. Rais wetu timu yake ni timu ya taifa. Kama mimi timu zangu mbili. Timu ya kwanza ya bunge, timu ya pili timu ya taifa. Sasa mbona mnacheka? Kikao kimekwisha. Vigezo ambavyo mwanafunzi anaingia kwenye shule maalum vinafahamika kiserikali, vigezo vimeainishwa na viko wazi. Kuna division 1, lakini vile vile bunge litatizama vipaji maalum yako maeneo mengi. Kwa hiyo kuna vipaji maalum vya wachezaji mpira, kutakuwa na academy katika shule hiyo kusaidia kupromote michezo ili vijana waweze kupata elimu bora ya michezo ndani ya shule hiyo. Bunge ni sehemu ambayo inahitaji watu wasomi, watu ambao tunategemea wakitoka kwenye shughuli zao hizi za shule wajiunge na kuwa wanasiasa na kuweza kusaidia taifa letu. Pili, ni eneo kubwa sana la kijamii ambalo linaweza na litasaidia sana taifa kukuza elimu na upeo wa vijana wetu ndani ya taifa letu. Tunategemea kukusanya shilingi ngapi mpaka sasa hivi? Kwa hivyo bado wadau wanajitokeza na malengo kamili yamewekwa tukusanye takriban sio chini ya bilioni 4 ambazo tunaweza tukazipata kutoka na wadau mbalimbali. Lakini kikubwa sio kukusanya pesa, kikubwa ni wadau kutuchangia mpaka na vifaa ambavyo vitafika gharama kubwa zaidi ya bilioni mpaka 8 mpaka 9. Na wadau wengi wameshajitokeza kutaka kusaidia shule hii.